Dodoma kumezidi.
Kuna matukio aisee, hawa watoto wajuzi hawa aisee hawa.
Sasa wakati tukiwa na habari hayo, tulegezane na habari hii moja ambayo hata mimi ilinishangaza.
Mm.
Unajua kulikuwa kuna kama wito unasambaa kutoka Rita wa kuwakumbusha watu wote ambao wana watoto.
Mm.
Huyo mtoto hata kama babake alimkataa, hata kama babake alikupiga ngumi akakungoa meno,
Mm.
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 hata kama hajawahi kumtunza hata siku moja, hata kama wakati unamzaa alikukata kidole, lakini anastahili kupewa jina la babake.
Mm.
Usipompa jina la babake ni kinyume cha sheria.
Mm.
Mm.
Na utaratibu wamesema hivi sasa watu walikuwa wanalazimisha tutashangaa mtoto jina la baba ni jina la baba wa mama.
Ehe. Ehe.
Umeelewa?
Eh, yaani wanamkwepa tu.
Lakini kumbe wanaruhusu kuwa unknown.
Sasa kwa hiyo baada ya hapo kuna wengine bora hata kuna wengine washaua baba zao. Kwa wameua sio kwa kuwaua, kusema baba yako alishakufa.
Mm.
Mm.
Sasa wakati hilo likijiri, kuna sauti ya msomaji kwenye gazeti la Mwananchi amesema, napendekeza watoto wapewe ubini wa mama, itaponya mioyo ya wanawake waliopambana kwa jasho na damu kulea watoto wao.
Mm.
Akisema mimi siwezi kumpa mtoto wangu ubini wa baba aliyemkataa mwanangu toka akiwa tumboni.
Mm.
Tena si kwamba hana uwezo, anao, ila amejitoa ufahamu.
Kwa wewe mamako anaitwa mimi ningekuwa naitwa Kisa Maria.
Jona Vanilea. Jona Vanilea.
Eh? Sasa hivi ningekuwa naitwa Exod.
Au Junior Kisa. Nimejaribu kufikiria majina tutakapokuwa.
Wewe ungekuwa unaitwa nani?
Ah, nimewaza mwanangu na mama yake, kwa nikawaza apewe jina la mama yake
Wewe mimi ningekuwa naitwa Samson Rose
Kipendeza.
Exaudisia.
Exaudisia.
Pendeza. Lakini unajua Kisa Mariam.
Kisa nani? Kisa Mariam.
Mm.
Ila
Ila ziko unajua nini?
Wapo watu wanatumia majina ya mazao kwenye ubini.
wapo.
Unajua jamii zetu zina matrilineal society na patrilineal, unajua eh?
Wapo.
Sasa ziko jamii ambazo zinaamini kwenye misingi ya matrilineal, zingine ukikuta ambazo zinaamini kwenye umama, mbona wengi tu kule kwetu kule wengi sana.
Mm. Mm.
Na sasa kule kwetu ngumu kujua kwa sababu majina yetu najua ni ya
Ila kusema kweli,
Ankomwile, kwa hiyo unashindwa kujua.
kujua mwanamke mwanaume.
Unajua ni la baba, kumbe ni la mama.
Lakini ukifikiri inaweza ikaondoa uhalisia kwamba baba yake yupo.
Uhalisia haiondoi, ila mimi ningepewa nafasi ya kutoa maoni, serikali ingewacha tu wamama wanaozaa watoto watafute majina wanayotaka, kwa sababu ukweli ni mmoja tu.
Mhm. Jina, kwani jina?
Yani kwa sababu mpeleke.
Mtoto akimtaka baba yake baadaye, lakini hana jina, jina lake halitumiki kwake.
Sema haya mambo yanakuwaga na matokeo makubwa mbele, ambapo mtoto sasa anakuja kumtaka babake, afa anaambia babake ni tajiri, babake anaumwa, ameandika wosia. Baba anaitwa Sambadibade Zebedayo, mtoto Zakayo.
Mm.
Mtoto anaona mama isio ilinikwamisha. Kwa hiyo mama alifanya tu kwa wema kwamba mwanangu tulikataliwa, lakini sasa mtoto tena ana na ubaya haya mambo ya majina haya.
Nimekuonyesha kwenye harakati
Ndio maana tunajitambulishaga, unasema kwa jina nililopewa na wazazi.
na wazazi.
Huamui tu kwamba wewe uitwe Kisa.
Mm.
Hivi inaweza ikaibuka kesi ya mtu akaenda kudai labda alimkataa mtoto, wengine wanakataa mimba.
Mm.
Alafu huko mbeleni mtoto wa miaka 18 hivi mtu anaweza akaenda kudai mahakamani kwamba yule ni mtoto wangu.
Wengi. Na utaratibu wa kimahakama sasa
Na hajawahi kutoa hata buku.
kabisa.
Na akasikilizwa.
Na ushahidi unaletwa, na ushahidi ambao unakuwaga mbona ziko nyingi sana. Unapita unatokea ustawi wa jamii, unaridhiwa, unaenda kucheck DNA. Kwani DNA wanapimaga watu kwa ajili ya nini?
Mwenzangu.
Ndio DNA hizo mjomba.
Mbona maisha magumu hivi?
Baba alikuwa kaa hivi, lakini baadaye kadiri umri unavyoenda anasema hii pua ni mbona kama yangu, lakini mwanzoni kwa mazingira, ugomvi, mifarakano alikataa.
Mm. Ni yangu.
Sasa anaiaminishaje familia ambayo aliitelekeza, labda binti alirudisha kwa wazazi, akalelewa na wazazi kwamba huyu mtoto ni wa kwangu na namtaka damu yangu.
Kata. Kwamba nimeanza kuelewa. Kwamba sasa nimeanza kutambua kwamba ni wangu.
Kwa hiyo unaenda mahakamani.
Unajua hayo mambo yanakula kuwili. Kuna mzazi ambaye anajua mtoto ni wake, alimkataa. Yule mtoto akuja anafanikiwa.
Mm.
Yule mzazi anafufuka. Vup! Mimi baba
Mtoto wangu.